Mnajua kwanza kwa nini sisi tulizindua Yanga App? Ile sio kwa ajili tu ya mashabiki na wanachama, ni kwa ajili pia waandishi wa habari. Unapita pale. Mimi kipindi nafundishwa kazi, nipo na mwalimu mmoja anaitwa Saleh Ali, Saleh Jembe. Bwana Globe hapo, mpo Globe hampo? Nataka nimpe credit hapa, nimpakulie minyama, kwa hiyo nione kamera yake ni ipi, niangalie. Wakati Saleh ananifundisha kazi, alitufundisha asubuhi, mwandishi ukiamka, cha kwanza utakuwa upitie magazeti yote, hata kama sio ya ofisi yako. La pili, ingia mitandaoni, huko ndo kuna tips za story. Unapitia basi sijui ni mtandao gani umeandika hivi, ndo kuna tips za story. Kwa hiyo sisi kwenye Yanga App mwezi uliopita huko tulisharipoti kwamba kocha amechukua likizo ya mwezi mzima, amekwenda kwao Brazil, ana mambo yake anakwenda kushughulikia. Na hizi likizo za mwezi, ndugu zanguni, haziombwi tu immediate. Yaani mwalimu unavyoanza msimu anawaambia mimi kwa ratiba yangu bwana, unajua kuna hizi udhuru za kifamilia, labda mtu mkewe anaumwa ghafla ametokea, lakini zile likizo ambazo mwalimu anaomba, si kila mfanyakazi ana live yake bwana. Mimi naomba bwana live yangu mimi safari hii iwe hapa kwa sababu na jambo langu hili na hili nataka nikalifanye. Ndio maana klabu ilimpa mwezi na tuliandika pale shirika la ndege aliondoka nalo na atakalorudi nalo. Na tukaandika mpaka tarehe ambayo angerudi nayo. Bahati mbaya akatokea tu mtu mmoja amesema bwana kocha ameondoka. Oh, tukaenda kwenye upepo kocha, kile taarifa rasmi ilikuwepo. Ndio maana sisi hatukutaka kujibu hapo kwa maana kocha yupo. Sasa tulishawaambia wanachama na mashabiki wetu taarifa yake iko vipi. Na kocha amerejea akiwa na afya njema na ameona mazoezi ambayo ameanza kumpa Metacha Mnata. Yes, unajua kuna magolikipa, kuna makocha magolikipa alafu kuna Milton. Huku wengine makocha wanafundishwa kuja kuruka kama nyani. Huku unafundishwa kuwa professional goalkeeping, yani goalkeeper wa kisasa. Kwingine ni kuruka kama, si unaona kuna kipa fulani juzi hapa kama nyani ngoma ikapita. Si mliona ile? Bwana iPhone 14 Pro Max inaita. Unajua hii simu hii inatengeneza mawasiliano na mwili wako. Hapa taarifa anayekupigia ni mdogo wako na location yupo mahala fulani, unaweza ukapokea bosi. Kwa hiyo unaijibu hapa no, inakata. Mambo ya iPhone 14 ya vijana Pro Max. Kwa hiyo bwana Milton yupo na anaendelea vizuri na mazoezi yake, hakuna shida yoyote. Sasa kwa bahati mbaya kabisa, nyinyi vijana wenzangu wote hapa sura zenu nazijua. Hii ndio swali ambalo mlikuwa mmeshaandaa headline ya kwenda kupostia interview yangu. Hii ndio swali ambalo wote mlikuwa mnalisi. Huku kwa mmeanzia mmezunguka sijui Masau Bwire, sijui wapi. Yaani wote mmezunguka tu. Mshaandaa headline pale. Faisal sirudi, Yanga rudi, yani mshaandaa. Mnataka tu kitu cha kuwekwa juu. Sasa leo si wapi hicho kitu. Si wapi? Tu focus na mchezo wa kesho. Sisi Yanga tuna wachezaji pale mpaka wananiambia bana mimi sisi tunazungumzwa. Hawazungumzwi. Mimi hata siku moja kuja kwenye interview nikamzungumzia Morocco hapa. Kila siku na lakini Morocco pia naye anataka kupata mileage, yani aone kwamba afisa habari wake naye anamzungumzia. Unaelewa bana? Kwa hiyo hili jambo hili tuliache kwa leo. Hizo headlines ziacheni. Baada ya mechi kesho inshallah tutakutana pale nje tukiwa tunasherehekea ushindi, tutawapa. Lakini kesho Jumatatu, kesho Jumatatu kwa sababu kesho ni siku ya kazi. Ni maana mtendaji mkuu atakuwa amekuja ofisini asubuhi, tutakuja kuwapa taarifa kamili kesho baada ya mechi pale.
Mshahara
Nani?
wako nimalizia.
Sisi ndio swala la Faisal nimelizungumza kwa ujumla, shaka tutalizungumza kesho. Au naamini kila taasisi professional iko nazo. Hata Boy Plus pale naamini mko nayo, sababu Bwana Karimu ni mtu ambaye mweledi. Code of conduct huwa zinaelekeza yapi yanatakiwa kufanyika na yapi yanatakiwa kufanyika kwenye taasisi. Sasa hakuna mahala duniani ukasikia bwana hizi ndio code of conduct za Boy Plus zimekuja public. Zile ni mambo yetu sisi ya ndani. Hata mimi pale yangu kabla hujasaini mkataba wa afisa habari unapewa zile usome. Ukiona uwezi bwana, sababu mwenyewe kuna moja nilihoji pale, waliandika pale ukiwa mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi mwenzako. Hilo kidogo naenda kuhoji. Nilihoji kidogo inakuwaje hii na nini? Au Frank ndio bwana waliandika pale bwana. Mfanyakazi wa Yanga hauruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi. Mimi nikahoji ile kwa sababu ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi unaweza kukaa ofisini pale na nini? Shehe ndoa hiyo. Na kwa hiyo sasa ndoa haiji tu kama uko Saudi Arabia. Ndoa za Kitanzania zinaanza na process. Mwanze kufahamiana, mjuane, mzoeane, mvumiliane.
Ndio muende kwenye ndoa. Kule Saudi Arabia kule unaona mtu akipita kule kwa mbali, mshenga anaenda, jambo limeisha. Bongo pagumu huku. Na mtu kama Jeni inabidi kwanza uanze kujuana naye, msumbuke naye, mvumiliane kidogo, mjue na changamoto gani. Kwa hiyo bana, zile code of conduct zipo, lakini hatuoni kama kuna ulazima wa kuziweka public. Sisi kama wafanya taasisi, wachezaji wetu wanajua, na naamini nyie pia taasisi zenu zipo, hamwezi ukaanza tu kazi ukaambiwa wala kuna miiko unapewa, kuna taratibu unapewa ambazo zinaongoza. Kwa hiyo zipo zinafanyika ndani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.